Madam President, I want to say something completely different. As chairman of the Foreign Affairs Committee, I would first of all like to thank all the rapporteurs and all the shadow rapporteurs and all the others.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, bunge la Ulaya kila kipindi na wakati ambapo linapozidi kuitisha kikao ni hofu na pigo kubwa kwa uongozi wa CCM, kwani leo hii katika kikao ambacho kiliweza kuongozwa, bunge la Ulaya limeweza kutaka tume ya Ulaya kusitisha msaada wa euro milioni 156 katika Jamhuri ya Tanzania, hatua ambayo itaendeleza kulemaza uchumi katika Jamhuri ya Tanzania licha Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuelekea Urusi kwa ajili ya kuendelea kupata mikopo ya kufadhili uongozi wake kuendelea kuongoza Jamhuri ya Tanzania. Ila haya yote yanazidi kukumba uongozi wa CCM kutokana na yale yote yaliyoweza kutokea katika maandamano ya amani ya vijana Gen Z mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara yako kwanza kupatana na video zetu, ni vyema moja kwa moja uweze kuelekea kwa ukurasa rasmi wetu wa mtandao wa YouTube, uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, maamuzi mazito yameweza kufanywa hivi sasa na bunge la Ulaya, kwani haya yote yanazidi kukumba uongozi wa CCM ni kutokana na uchunguzi mzito unaozidi kufanyika, jambo ambalo linazidi kukisia hata huenda likaweza kusababisha uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu katika serikali hiyo kulazimika kufikishwa ICC, kwani mtazamaji wangu, yote yaliyoweza kukumba vijana Gen Z katika maandamano yao ya amani waliokuwa wakiandamana ili kuomba serikali iweze kusikiliza kilio chao, hilo halikuweza kutokea na kusababisha vifo vya idadi kubwa ya vijana Gen Z na baadhi ya wakubwa kwa wadogo waliokuwa katika maandamano hayo. Mbaya kabisa, wengine waliweza kuaga dunia katika hali ya njia tatanishi, miongoni mwao wakiwa manyumbani mwao. Mtazamaji wangu, hii hapa inaendelea kuashiria wazi ya kwamba uongozi wa CCM hivi sasa Jamhuri ya Tanzania kuonekana kuyumba kiuchumi, sio kwa kukatishwa kwa mikopo kutoka katika mataifa ya kigeni pekee, bali uongozi huu mzima hivi sasa unaonekana kufuatia njia kama taifa la Guinea ambalo sote tuliweza kushuhudia baadhi ya viongozi wakuu katika serikali hiyo waliweza kufanya maamuzi ambayo yatakuwa magumu kwao ila kufaa mamilioni ya Watanzania. Hivyo basi, iwapo kama kweli uongozi huu wa CCM hivi sasa umeweza kunyimwa mikopo, jambo ambalo limeweza kuwekwa hadharani, basi huenda uongozi huu ukaweza kulazimika kufanya maamuzi ambayo huenda yakaweza kusaidia mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania, na iwapo hataweza uongozi huu hautaweza kufanya maamuzi hayo yanayozidi kutarajiwa na wengi, basi tutazidi kuendelea kushuhudia gharama kubwa ya maisha katika Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo litakuwa ni pigo kubwa kwa mamilioni ya wananchi wa kawaida katika Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo linazidi kusababisha mataifa ya kigeni kuwa kwa ukaribu na kuendelea kuchunguza yote yaliyoweza kujiri katika maandamano ya amani ya vijana Gen Z. Mbaya kabisa, moja ya jambo ambalo linazidi kufuatiliwa kwa ukaribu ni swala lake Mheshimiwa TunduLissu, kwani Mheshimiwa TunduLissu hivi sasa kuendelea kushikililiwa gerezani ni jambo ambalo linazidi kuvutia sio Watanzania pekee, ila hadi baadhi ya viongozi kutoka katika mataifa ya kigeni ambao walikuwa wameweza kuvutiwa pakubwa na aina ya uongozi aliyokuwa akiuzungumza Mheshimiwa Lissu na baadhi ya manifesto yake aliyokuwa akiyazungumza, ambayo inazidi kuaminika kwamba yaliweza kuchangia Mheshimiwa TunduLissu kukamatwa na kuwekwa gerezani. Hakuna kesi ya uhaini ama nia ya uhaini aliyokuwa ameweza kuinuia kuifanya katika Jamhuri ya Tanzania. Ila mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba kila maamuzi ambayo hivi sasa yanazidi kufanyika yanazidi kuonekana kulemea uongozi wa CCM, ila Hivi sasa ndiyo wakati mwafaka kwa viongozi wakuu wa CCM wafahamu kwamba kila maamuzi waliokuwa wakiyafanya kwa wakati ule, hivi sasa madhara ya maamuzi waliyoweza kuyafanya ndiyo yanayozidi kuwakumba. Sio siri, sote tunafahamu kwamba serikali ya CCM baadhi ya ahadi walizoweza kuziahidi katika rali na mikutano aliyokuwa ikiongoza katika rali za mwaka 2025 kwa ajili ya uchaguzi huo, basi hamna hata moja ya ahadi ambayo leo hii ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 uongozi wa CCM umeweza kufanikisha, jambo ambalo linazidi kuonyesha mataifa ya kigeni kwamba uongozi unaozidi kuongoza wa Tanzania hivi sasa ni uongozi unaozidi kujijali wao binafsi na maslahi yao ya kibinafsi, jambo ambalo viongozi wanaotakiwa kuongoza Jamhuri ya Tanzania hawapaswi kuwa viongozi wa aina hiyo, na ndipo ambapo hivi sasa mikopo inazidi kunyimwa kwa uongozi huo wa CCM, kwani wanafahamu kwamba iwapo ataweza kutoa mikopo moja kwa moja, mikopo hiyo haitaweza kutumika kwa kusudi iliyokuwa imeweza kuombwa, bali viongozi hao wataweza kuendelea kufanikisha ya kwao binafsi na kusababisha gharama kubwa ya maisha kwa mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania, jambo ambalo linazidi kulemaza uchumi katika Jamhuri ya Tanzania. Na mbaya kabisa, baada ya uchumi kulemazwa, sote tunafahamu kwamba kinachozidi kufuatia ni gharama kubwa ya maisha ambayo itaweza kusababisha idadi kubwa ya wananchi wa kawaida katika Jamhuri ya Tanzania kushindwa kukidhi mahitaji yao na kusababisha gharama kubwa ya maisha, jambo ambalo moja kwa moja serikali iliyoko madarakani kwa wakati huo inaonekana kusababisha Watanzania kuwa na kipindi kigumu, tofauti kabisa na kile ambacho wengi walizidi kutarajia kurahisishiwa kwa maisha kwa kupitia kuwekwa kwa ajira na viongozi wakuu watakaokuwa wakiingia madarakani. Ila yote haya, mtazamaji wangu, ifahamike ama ijulikane kwamba ni maamuzi ambayo viongozi wakuu waliweza kufanya, maamuzi ya kibinafsi. Leo hii wanazidi kupata changamoto na kuendelea hadi kujutia baadhi ya maamuzi waliyoweza kuyafanya. Na mbaya kabisa, mataifa ya kigeni yanazidi kufuatilia swala hili kwa ukaribu mno. Je, mtazamaji wangu, mtizamo wako ni upi kwa jinsi ambavyo Jamhuri ya Tanzania hivi sasa inazidi kutengwa na aina ya uongozi ulioko madarakani, kushirikishwa ama kukopeshwa na mataifa ya kigeni? Je, Jamhuri ya Tanzania kupitia uongozi wa CCM unazidi kuelekea katika njia sahihi? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.